I was convinced in my heart to do everything I can against the followers of this Jesus Christ. Mimi nilikuwa nachukia watu wanapenda huyu Yesu. Mimi nilikuwa hata nikiona wanauliwa, I cast my vote, ninasema yes, kill them. Anaungama hivi ndio alikuwa, na alikuwa mtu wa mioto. Katika chuki yake hakuwa mtu baridi, alikuwa mtu wa mioto. Ukisoma kitabu cha Acts kule mwanzo, kuna wakati persecution ili happen, wakati Stephen aliuliwa. Paulo aliendelea na mioto yake akapersecute wa Kristo Jerusalem yote. Wakamaliza Jerusalem, Paulo bado mioto hajashuka. Akaenda akaambia priest, sasa ninataka mniandikie barua, nataka mniandikie barua sasa